Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyihil karim Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Mpenzi mtazamaji wa Africa TV, karibu katika kipindi chako cha Nasaha za Ramadhani, kipindi ambacho kinakujia wewe hii ili kuweza kukupa yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayataka katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ili ibada zetu ziweze kuwa sahihi. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo hii tutazungumzia baadhi ya mambo ambayo yanaweza yakaharibu funga. Ukiachilia mbali upande wa riziki ambazo tunakula, riziki zetu ambazo tunakula, vyakula tunavyovila hivi tunavipata kupitia njia gani? Leo tunachukua kwamba utakuta katika kwenye hali ya kipindi kama hivi, unakuta mtu anakwenda kutafuta mikopo ya haramu, mikopo ya riba, anakwenda, inafika wakati mtu anatumia uongo ili apate riziki yake, lakini anatumia hata kama ni njia za ushirikina ili aweze kupata riziki yake. Kwa ufupi, riziki inakuja kwenye milango tofauti tofauti, lakini milango yote ukiangalia inakuwa ni milango ya haramu. Kwa kuwa unataraji kujibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye dua zako hizi zote, tunachokifanya maana yake ni tayari vikwazo au vinavyopelekea wewe kutoweza kujibiwa dua zako. Na huu ni wakati wa kumwomba Mwenyezi Mungu, wakati wa kumwomba Mwenyezi Mungu, wakati wa kukaa na kuweza kumlilia Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo tunayafanya, sawa sawa ni madhambi ambayo tunayafahamu ama yale ambayo sisi hatuyafahamu. Leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunajaribu kuangalia aina nyingine ya madhambi ambayo au mambo ambayo wanadamu huwa tunayafanya sana kwa wingi bila kujua kwamba haya inawezekana yanaharibu saumu zetu au la, lakini ni katika madhara makubwa sana. Kwa tunajaribu kuangalia mazungumzo na maneno na miamala ambayo tunaifanya kati yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza katika hadithi ambayo imezungumzwa na Abu Hurairah radhiyallahu anhu, man lam yad'a qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi fi an yad'a ta'amahu wa sharabahu, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Mtume anatuambia yule yote ambaye hakuacha maneno ya uongo, man lam yad'a qawla zur, yule mtu ambaye hakuacha maneno ya uongo, hakuacha kusema uongo, wala amala bihi, lakini hakuacha kuyafanyia kazi maneno ya uongo. Mtume akasema falaisa lillahi hajatun fi an yad'a ta'amahu wa sharabahu. Mtu kama huyu hakuna haja yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya yeye kuacha kula kwake, ya yeye kuacha kunywa kwake. Umeamua wewe huko unafunga lakini unasema uongo, huko unafunga lakini unayafanyia kazi mambo ya uongo wakati wote, ndo mifumo ya maisha yako yako hivyo yani. Hakuna sababu ya wewe kuacha kula, hakuna sababu ya wewe kuacha kufunga. Inawezekana ukawa unafanya biashara mathalan, unafanya biashara na haya unaweza kukuta kwa mfano kwa ndugu zetu ambao wanafanya biashara, kwao ni uwepesi sana kusema uongo. Yaani mtu anafika wakati akasema wallahi wa billahi mimi nimenunua shilingi 200, faida yangu shilingi 100 tu, nipe 300. Yakini yake kwamba yeye anasema uongo pale, lakini wala hajali kabisa. Anaona kwamba ni jambo la kawaida. Wallahi nimenunua shilingi 200 bwana, mimi nakuuzia 300. Faida yangu ni 100 tu hapo. Mimi faida yangu 100 tu. Lakini kumbe wakati mwingine anayoyasema yale yakawa ni ya uongo na wala hayana tija kabisa na wala hapakuwa na sababu. Wewe mwambie tu bwana, sina maslahi kukuuzia shilingi 200. Basi nauza 300 ili nipate faida na kuuzia shilingi 300. Hakuna sababu ya kusema kwamba mimi nimenunua shilingi 200. Ili iweje sasa? Unazungumza vile iweje? Unazungumza mpaka nafikia watu wanakuja unasema uongo wakati upo ndani ya ibada. Hilo jambo linakuwa halifai. Mwambie bwana, sina maslahi kukuuzia shilingi 200, bidhaa hii mimi naiuza shilingi 300. Bila kuonyesha kwamba faida yako ni kiasi gani, bila kutaka kutumia uongo, kwa sababu huo uongo ndio unaokuja kukuharibia. Lakini pia unakuta kuna jamii nyingine, kwa mfano jamii ya sisi wengine mathalan, kama mimi binafsi, katika jamii zetu zile kama kabila yetu tuna lugha zile, kuna utani. Utani ambao mtu kuzungumza lugha neno la uongo ni jambo la kawaida. Ule uongo unaozungumza mtu utakuta kwamba yule ni mtu mtani wake yule pale kasema uongo wakati huo. Mtu anatukana, lakini utasikia kwamba yule ni mtani wake, lakini kaseka, lakini ametukana. Sasa unatukana, unasema uongo, alafu unachukua kibali chako kwamba ionekane kwamba kwa sababu ni utani kwamba ndio uko sahihi. Ndugu Muislamu, ndugu mfungaji, saa zangu nakupa kwamba huo uongo unaozungumza ukidai kwamba upo kwenye utani, lakini hayo matusi unayotukana ukamtukana ndugu yako Muislamu ukidai kwamba uko kwenye utani, haya yote yanaifanya ibada yako isionekane kwamba ni ibada iliyokuwa sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia usipoweza kujizuia na maneno machafu kama katika muundo kama huo, hauna sababu ya wewe kujizuia na kula, Hauna sababu ya kujizuia kunywa, bora ule tu, bora ule, bora unywe, yani ule uendelee kula. Lakini kinyume na hivyo, maana yake ibada ambazo tunazifanya zitakuwa hazina faida. Hadi kufikia hapa, na saa zangu mimi kwa leo hii zilikuwa ni hizo. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie, tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wale ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.